Eh, halo. Eh, habari. Ah, na, sio mmeo, naongea mhudumu wa baa
What? Yuko wapi?
maeneo ya Asante Barakoa Garden. Ya nipo counter. Sasa mmeo kaya kanyaga afu kazima. Inamaanisha kanywa bia nyingi alafu kadevela. Kwa hiyo fanya chap basi uje hapa umchukue.
Aya, sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi yani.
Ya sawa, haina shida, haina shida, sawa. Hivi sasa nikabadilisha shati chap. Eh. Kwani vae shati chap tumchukue. Bana ulijua soda eh?
Mwanangu Glory, haya niambie maisha ya wewe na mumeo yakoje mpaka mnabebana namna hii ginja ginja, siwaelewi. Sina wewe, hebu mwambie dadako huyo.
Mimi nakusikia baba.
Ehe. Mimi nakuongea mtu atakuwa anaelewa ile kaka bwana.
Baba, mimi nadhani kesho tutazungumza vizuri.
Jambo naloliuliza leo nijibu kesho, kwa nini?
Baba, ni story ndefu. Kesho asubuhi kila kitu utakielewa, nitakuelezea kila kitu.
Mnanisumbua, nashindwa kunywa kahawa yangu kwa raha hapa. Pesa mimi nishachukua, nishakuozesha siku nyingi jamani, kwa nini tunasumbuana hivi?
Kesho nitazungumza, nitaelezea kila kitu. Saa hizi siwezi, yaani kichwa changu kimevurugika.
Watoto wa siku hizi mnanichanganya. Eh? Mnanichanganya kabisa. Eh? Hichi kizazi cha sasa jamani, mbona mko hivi mnaweza mkaniua na presha ya kushuka. Eh! Watu watupumui, mtu nishachukua hela bado nasumbuliwa na
Baba, kesho nitakuelezea vizuri.
kama dada anieleze shida nini?
Sawa, nitakuelezea.
Hichi kizazi cha sasa hichi kinaweza kukufanya ukafa ghafla. Ehe, sasa mwanangu Glory, kumekucha, uliniahidi tanieleza asubuhi na kumekucha salama. Haya, niambie ulichoahidi kuniambia jana kuhusiana na mume.
Baba, baba mdogo na mdogo wangu, mimi kuna kitu nataka nielezee kuhusu familia yangu.
Ndio. Ndio.
Ni miaka 2 sasa hivi tangu nimeolewa, wala sijawahi kuwa na ugomvi wowote kwenye familia yangu.
Ndio.
Lakini mume wangu tangu kuna siku alikuja rafiki yake ambaye waliishi naye hapo kabla hajanioa mimi.
Ndio.
Baada ya hapo mambo yote yakawa tafrani, yameharibika. Nikimwambia ananijia juu, anataka kunipiga. Majuzi kaenda kulala kwa mwanamke huko siku 3 hapatikani, nayo mwanamke wenyewe ni rafiki yangu. Baada ya hapo jana mimi niko nyumbani nimepigiwa simu kwamba amelewa, yuko chakali. Hali yake ndo kama ile ambayo nimekuja naye jana hapa. Sasa kwa kuwa aliniambia nibebe msalaba wangu na mizigo yangu, mimi ndo nimebeba msalaba wangu, ndo yeye nimemleta hapa ili atambue umuhimu wangu kwake.
Asante bwana. Bwana mkubwa, kabla sijakupa nafasi, kikao hichi nimemwita mdogo wangu tuje tuwasikilize kwa pamoja. Kwa hali uliokuja nayo jana, tusingeongea chochote. Eh? Ulikuwa umevurugika, umenikosea adabu kwelikweli jana. Sasa leo tunataka maelezo kutoka kwako. Niko na bwana mdogo hapa atanisaidia kukusikiliza wewe. Haya, tueleze ilikuwaje?
Baba,
Ndio.
baba mdogo, pamoja na mke wangu, nakosa neno la kuongea mbele yenu. Tayari nishakosea, na alichokizungumza mke wangu yuko sahihi, na Nina aibu, yani ninajisikia aibu kuwa mbele yenu. Nikuombeni tu mnisamehe baba.
Kirahisi rahisi tu.
Wewe nimekusikia mwanzo mwisho na nimemsikia mwanangu hapa alivyozungumza mwanzo mwisho. Wewe bwana, hii staili yako bwana hii. Wewe mwisho wa siku mtoto wetu sisi na atakunywa pombe. Sisi mtoto wetu hatukumlea hivyo bwana. Wewe kile unachokuleta haya ni malezi yako mapya. Si hatukumlea hivyo binti yetu. Hiyo staili yako mpya hiyo. Yaani katika siku sasa na huyu naye atakunywa pombe. Wewe bwana, hapa ukitoka bwana, huyu mtoto unamwacha hapa hapa. Mimi nakwambiaje? Hapo utaondoka wewe uondoke na binti yetu.
Hapo nakosea. Nimekuita ili tuyajenge. Sasa usichukue hukumu haraka haraka. Hawa wote bado ni vijana. Kama bado ni vijana, tuwasikilize halafu tuwatengeneze, kwa sababu hichi ni kizazi mpya. Kizazi hichi kina mapungufu makubwa. Kwa hiyo tukisema tuchukue maamuzi hapa haraka haraka, tutakuwa hatutendi haki, au sio bwana? Hapa ndichokiona mimi kutoka kwa huyu bwana, huu ni ukosefu wa maadili. Ni kweli huyu bwana anaweza kusababisha mtoto wetu naye akawa mnywa pombe kama anavyoelewa yeye. Kijana, umetukosea sana katika utaratibu wetu sisi na tulivyomlea mtoto wetu, tofauti na unavyofanyia wewe. Umetukosea kwa kiasi kikubwa. Ujue nyinyi kizazi cha sasa mnatushangaza sana sana mambo yenu. Yaani mimi naweza kusema nyie mko kama kinyonga, mnageuka geuka. Sisi hatukuishi hivyo. Kipindi chetu sisi hatukuishi hivyo. Lazima muwe mnasikilizana, mnaelewana, mnashauriana, lakini kila mtu anakuwa na lake. Angalia sasa mlipotokea. Angalia mlipotokea wapi sasa. Niache kazi nifanye kazi nyingine. Nasema hivi, bwana mdogo ametuvunjia heshima kwa kiasi kikubwa sana. Tunachohitaji hapo huyu bwana, kama atakuwa tayari afanye swala la kimila ili kitendo hichi kisitokee tena. Fedheha kubwa hii. Unatufedhesha. Kosa letu si nini? Kukuozesha.
Baba, iko chini ya miguu yetu. Ndio wewe ni baba yetu. Mimi tayari nishakosea. Nikuahidi tu kwamba nitafuata na kutimiza mila kama ulivyozungumza hapa.
Kama ni hivyo, uko tayari kufuata swala la kimila, mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo. Labda bwana mdogo.
Mimi nimemsikia. Nimemsamehe kwa sababu amejua kosa lake. Bwana Mungu, wewe mimi nikusamehe kwa sababu umetambua kosa lako. Bwana, yaani hapa usingeondoka na huyu binti. Ukimwacha hapa usingekutuletea sinema hapo bwana. Sijui sinema zinazijua.
Mwanangu unasemaje?
Mimi nimemsamehe baba. Hata mimi nakusamehe shemeji, sema usimkosee tena dadangu.
Baba, mimi nashukuru sana kwa hilo.
Kwanza nikushukuru sana kwa hili swala la jana. Unajua nimekukosea sana. Nimekosea sana vya kutosha. Tena bila sababu. Bila sababu yoyote mke wangu. Ila sometimes sisi wanaume ubabe ndio unasababisha tufanye hivi. Ndio. Kwa hiyo nakuahidi haitokuja kujirudia tena. Haitokuja kujirudia tena. Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa. Unajua nini? Mimi binafsi siwezi kuvumilia kuona ndoa yangu inaharibika alafu nikaangalia tu. Yaani mtu from nowhere tu kwa atoke aje kuniharibia ndoa yangu. Mimi siwezi kufurahia hilo jambo. Alafu kama niliahidi kanisani kwa shida na raha. Sasa kwa nini kwenye shida nikuache? Kingine umenifurahisha nyumbani ulivyokamilisha zile tamaduni, kwa sababu ndugu zangu wamefurahia, alafu wewe kama umejijengea heshima yako pale nyumbani.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Nashukuru sana. Ila kwa kuwa umenisamehe, unaonaje hii weekend tukaenda kusupply Mombasa?
Mombasa.
Yeah, Kenya, Mombasa, Nairobi.
Serious. Serious.
Yeah.
Mombasa.
I'm serious.
Kweli.
Yes.
That's why I love you.
Love you.
Unajua nini? Sasa hivi ndo umekuwa yule Devi ambaye nilienda naye kanisani.
I'm sure.
Yeah.
Ay, nashukuru sana.
Nakupenda sana mume wangu.
Asante, nakupenda pia.
Sasa twende basi au tukachukue nguo.
Ndio. Unajua cha kufanya ni wewe twende, panga nguo zote, piga pasi.
No, kuna nguo nazitaka.
Nataka nguo mpya. Haina shida.
Twende. Twende.